Vinya wothe nitutaia syitwa yaku, nitukukumya, nitukunenevya na nitukutungia muvea nundu wa kioko kiseo kila watunenga musumbi.
Yes.
Twaina tukiasya we Ngai wa ituni kana wiva utwathime ithyi Mwĩai. Navoya uathimo kwa kila umwe Ngai wa ituni ula wukie nyumbani yaku musumbi wundu wa kwiwa ndeto yaku Ngai. Navoya mumo waku wianite musumbi, tuyiwa ndeto yaku Ngai wa ituni na tuyikitikila musumbi mawatho maku Mwĩai. Withe vamwe na itu Mwĩai, ukitutethya, ukitusuvia, ukitunenga kuungama wundu wa ndeto yaku Mwĩai Yesu, na mumo waku Mwĩai ukakumbike katikati wa itu Ngai. Tuyikala vanduni va Mwĩai, tukiendeea na kithaithoni cha umuthi Ngai wa ituni ukakomana na ngoo situ, ukaneenania na kila umwe witu, ukatwone useo Mwĩai, ukakomane na mavata maitu onthe Ngai ala tuete mbee waku Ngai muthenyani wa umuthi, nikwitha niwe wanenie ukiasya mavata maitu Mwĩai nimamanyike kwaku Ngai wa ituni. Twenda unena kila vata wa kila umwe nikenda Ngai wa ituni ukawiwe nokiwithukisya Ngai wa ituni nokianisya Mwĩai mupangoni waku museo ula withaa naw'o kwondu wa andu maku. Nitautungia muvea, nitaukumya, nitaunenevya, nitwalea kila mawasya ala matonya kuka kinyume na muvango waku museo, na twavoya ndeto yaku Ngai nikenda ikasumbike katikati waitu. Twenda ukuona nthini wa kila undu. Nitukuthaitha, nitukukumya, nitukuneneva na kutungia muvea. Wi Ngai na vati Ngai ungi taku. Mumo waku withe vamwe naitu, twike nesa Mwĩai nthini wa kila undu. Nitukukatha, nitukunenevya, ni syĩtwanĩ ya Yesu Kristo nitwavoya.
Amen.
Soma Biblia,
Endwa twithitwe twi andu ma kusoma Mbivilia
lakini kutimiza
indi kwianisya
yale maneno katika kuyaweka katika matendo
kwikia ila ndeto mekoni
ni ngumu sana kwetu.
akwithitwe kwi vinya muno kwitu,
Na inawezekana Mungu ameshangaa
na nivatonyeka uketha Ngai aseng'ete
sisi ambao tunasoma kila, tunajifundisha kila siku,
ithi ala timaniasya kila muthenya,
lakini kufikia ile neno imekuwa ni ngumu kwetu.
indi kwianisya ila ndeto kwithitwe kwi vinya muno kwitu.
Katika kifungu cha kwanza kitabu, katika Zaburi
Nthini wa kilunguni cha mbee cha Savuli
inatufundisha jinsi inavyopaswa sisi tuinende,
ayitumanisya undu ithi twaile ni kuenda
kwa sababu katika hicho kifungu ni maneno yaliyo rahisi, maneno ambayo yanajulikana na watu wengi sana, lakini tumeshindwa sana kuyatimiza katika matendo yetu.
nundu kilunguni ku kina ndeto syĩ laisi syĩsikiwe ni andu aingi, indi kwikia mekani kwithitwe kwi vinya muno kwitu.
Hivi ndivyo mstari wa kwanza unavyosema:
Ũũ nĩw'o maandĩko mekwasya mũtheani wa mbee.
heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Akwathimwa ni mundu ula utaendaa utaoni wa ala athuku, ona ndaungama nziani ya ala athe, ona ndekala kikaloni kya ala mavuthasya.
Sisi tuliokoka kutoka kwa dunia.
Ithi twatangiiwe kuma nthi.
Mungu alitutoa kutoka katika mambo ambayo tulikuwa tunayafanya nyakati hizo ambazo hatukuwa tumeokoka.
Ngai atumisye maunduni ala teka ivindani yila tutaiatangie,
Na baada ya kuokoka
na itina wa kutangiwa
tukapewa mpangilio ili tuweze kufuata.
twekiwa walanyo ula twailwe ni kuatia.
Mungu anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki.
Ndeto yasya kwathimwa ni mundu ula utaendaa utaoni wa ala mavuthasya.
Baada ya kuokoka
Itina wa kutangiwa
unatakiwa ukae kulingana na neno vile linavyosema.
waile ni kwikala o tondu ndeto ni kwasya
Hapo chini anasema wala hakusimama katika njia ya wenye dhambi.
ana ona ndaungama nziani ya ala athe
Nimekuwa nikijaribu kuangalia vile tunavyofanya mambo yetu.
anithitwe ngisisye o undu tikaa maundu maitu
Nimekuwa nikiangalia vile tunavyoshinda na watu
nithitwe ndisisye undu tikalanasya na andu
na vikao ambazo tunakaa ndani yake,
na syikalo ila tikalaa nthini wasyo
na unakuta kwamba ni ngumu sana kwa Mungu kukubali kwamba wewe umeokoka vile unavyosema,
no kithia ni vinya muno kwa Ngai kwitikila undu we wasya kana wi mutangie
kwa sababu wale watu unaoshinda na wao,
nundu andu ala wikalanasya namo
kikao chenye unachokaa
syikalo ila wikalaa
akikubaliki kulingana na neno la Mungu.
kiyitikilikite kwianana na ndeto ya Ngai
Na jambo lingine akasema wala hakuketi barazani pa wenye mizaa.
ona ndekala kikaloni kya ala mavuthasya
Hatujaangalia mambo ambayo Biblia inanena juu yake na kuyaweka maanani.
yasisya maundu ala ndeto enenete yulu wamo na kumekia mekoni
Kuna kile Mungu anachotaka tufanye
ve kila Ngai unikwenda tukike
na kuna kile Mungu anataka tusifanye.
na ve kila Ngai utekwenda tuikika
Na ukiwa umeokoka,
na wethiwa wi mutangie
hauwezi kudharau na kujifanya kwamba unaweza kukaa katika kikao cha wasio haki na kuwa mwenye haki mbele za Mungu.
ndutonya ubuthisya nokekala kikaloni cha andu mate alungalu na utithiwa wi mulungalu.
Hatuwezi kukubaliana na mambo yaliyo kinyume cha Mungu na kisha tuseme kwamba tumeokoka.
Tuitonya kwitikilana na maundu ala matekwendeesya Ngai na tuyasya tuyatangie.
Akijua ya kwamba mwanadamu anaweza kuharibiwa na kikao kile anachokaa, akasema tusiwe watu wa kukaa katika kila kikao.
Aimanya kana mundu nutonya kwanangwa ni kitindo kila wikalanasya nasyo asya ndukekale kikaloni kyathe.
Kuna wale wasio wenye haki,
Ve ala mate alungalu
wanafanya mambo ambayo si ya haki,
mekaa maundu mate malungalu
wanaongea kama watu wasio wenye haki.
manena ta andu mate alungalu
Lakini sisi baada ya kuokoka
indi ithi itina wa kutangiwa twi avathe
tumetengwa. Sisi ni watu tofauti.
twi andu me kivathukanio
Kwa maana Biblia inasema
nundu maandiko maitie
sisi si raia wa dunia hii.
ithi tuti ma nthi ino
Baada ya kumpokea Yesu Kristo,
itina wa kwosa Yesu Kristo
tumeshatengwa kutoka katika ulimwengu huu,
nituvathitwe kuma nthi ino
na tumetengwa kutoka katika vikao vya ulimwengu huu,
na tukavathwa syikaloni sya nthi ino
na tukapata vikao vingine vinavyokubalika machoni pa Mungu.
na tukethiwa na syikalo ila sikwitikilika methoni ma Ngai.
Hii ndio sababu Biblia inasema
Ii nisyo kitumi maandiko mekwasya
ikiwa tulifufuliwa pamoja na Kristo,
kana ethiwa nitwathayukiwe vamwe na Kristo
tutafute mambo yaliyo juu, mahali Kristo aliko.
atumanthe maundu ala me yiulu vala Kristo ui
Mahali Kristo aliko
vala Kristo ui
hakuna matusi,
vatina kuumana
hakuna mambo ya kudharau,
vati maundu ma kuvuthisya
hakuna kile kinachoitwa dhambi.
vati kila kitawa nai.
Kwa hivyo Biblia inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki.
Kwoou maandiko measya kwathimwa ni mundu ula utaendaa utaoni wa ala athuku
Ukishauriwa na yule mtu ambaye si mwenye haki,
watawa ni mundu ula ute mulungalu
atakushauri utende yale mambo ambayo si ya haki.
Eutaa wike maundu ala mate malungalu.
Na mstari wa pili unasema,
Na muthiani wa keli uchasya,
bali sheria ya Bwana ndiyo impendezaye, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
indi utanu wake wi miaoni ya Yehova, na nusũanĩa mĩao yake muthenya na utuku.
Furaha yule asiyeenda katika ushauri wasio haki,
Ula utaenda utaoni wa ala mate alungalu, utanu wake
furaha yake iko katika Bwana.
wi nthini wa Yehova,
Yani anafurahia kuwa ndani ya Bwana.
nutania kwitha nthini wa Mwĩai.
Anafikiria neno la Bwana kila wakati.
Asũanĩa ndeto ya Ngai kilevi,
Yani anatembea akiwaza juu ya neno la Mungu.
aenda ũsũanĩa ndeto ya Ngai kilevi,
Ameweka sheria ya Mungu katika roho yake.
aiyite mĩao ya Ngai ngooni yake,
Anaifikiria usiku na mchana.
amisũanĩa muthenya na ũtukũ.
Tumekuwa watu wa kufikiria mambo mengine
Twithitwe twi andu ma kũsũanĩa maũndũ angĩ
yaliyo kinyume na neno la Mungu,
ala matekwosana na ndeto ya Ngai,
kwa sababu ya kukaa katika vikao vya wasio haki.
nundu wa kwikala sikaloni sya ala mate alungalu,
Na washauri wanaotushauri wanatushauri kinyume na neno la Mungu.
na tai ala matutaa cha mutete na ndeto ya Ngai.
Kwa sababu hiyo, kwa kupata ushauri usiotokana na Mungu,
Na kitumi nichu waundu wa ukwata utaumanitwe na Ngai,
moyo wako na akili yako inajaa mambo yasiyo ya kiungu.
we ngoo yaku na kiliko syaku itusuwa ni maundu mate ma Ngai.
Sijui kama umewahi kujua ya kwamba
Ndisi kana waamana ati
maneno yanayoongewa
ndeto ila inenawa
na mambo unayoyaangalia
na ndeto ilo na maundu alosiasya
yanaweza kufanya moyo wako uwe mchafu,
ni matono pusya ngoo yaku,
kwa sababu mambo yanayoongelewa yasiyoenda na neno la Mungu
nundu maundu ala manenawa matosana na ndeto ya Ngai
yakiingia katika masikio yako
maminolika matune maku
yataenda mpaka katika moyo wako.
ili malika nthini wa ngoo yaku.
Moyo wako utajaa mambo yasiyo mazuri.
Ngoo yaku itusuwa na maundu mate maseo.
Inawezekana moyo wako ujae matusi.
Ngoo yaku nitona kusuwa ni kuumana,
Unaweza kuwa haujaonekana ukituzi,
nutona ithi wotaonekana uchumana,
lakini katika moyo wako kuna matusi
indi ngooni yaku vauswitwe kuumana
kwa sababu ya kikao unachokaa.
nundu wa sikalo ila wikala.
Mungu akielewa maneno haya
Ngai akimanya maundu asu
akasema ya kwamba
asya ati
tuepukane na mambo ambayo yanafanyika kwa wale wasiomjua Mungu.
atwivathane na maundu ala makawa na andu ala matese Ngai,
Kisha tulipokee neno la Mungu,
indi tukyosa ndeto ya Ngai
ndio furaha yetu iwe katika ile neno.
nekendo tanu witu withiwe nthini wela ndeto.
Unapojawa na sheria ya Mungu katika moyo wako,
Wausũwa nĩ mĩao ya Ngai ngooni yaku,
ukiiwaza kila wakati,
wamiswania kĩlevini,
basi utampendeza Mungu,
indi ukendesya Ngai,
kwa sababu huwezi kujawa na neno la Mungu ndani yako
nundu ndutona kusuwa ni ndeto ya Ngai nthini waku noile kumwendesya Ngai.
na ukose kumpendeza Mungu. Mstari wa tatu
Muthiani wa
unasema, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake alinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
na kethiwa ailyĩ ta mũtĩ ũvandĩtwe ũtee wa mbũsĩ syĩ manzĩ, ũla ũsyaa ũsyao waw'o ĩvinda yaw'o, na ĩtũ yaw'o yĩtĩvova, na ũndũ ona wĩva wĩkaa nĩwaĩlaa.
Nani huyo? Biblia inasema atakuwa Kama mti uliopandwa kando ya mto?
Nu ũsu maandĩko mekwasya akembwa ailye ta mũtĩ ũvandĩtwe ũtee wa mbũsĩ syĩ manzĩ?
Ni yule tuliosoma katika mstari wa kwanza.
Nũla twasoma mũtheanĩ wa mbee.
Huyu mstari wa kwanza akasema hivi:
Wamba u mũtheanĩ wa mbee wethokiasya
asiye kwenda katika shauri ya wasio haki,
ũla ũtaendaa ũtaonĩ wa ala athũku,
hakusimama katika njia ya wakosaji,
ona ndaũngama nzĩanĩ ya ala athe,
hakuketi barazani pa wenye mizaha.
ona ndekala syĩkalonĩ sya ala mavũthasya.
Huyo mtu ambaye amejinyima mambo haya,
Mũndũ ũsu wĩvathanĩte na maũndũ asu
ndiyo Biblia inayosema juu yake kwamba
niwe maandĩko meũmũneenea atĩ
atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mto.
akembwa ailye ta mũtĩ ũvandĩtwe ũtee wa mbũsĩ syĩ manzĩ.
Sisi zote tunajua mti,
Ithyonthe nĩtwĩsĩ atĩ
tunajua kando ya mto vile mambo yalivyo,
nĩtwĩsĩ ũtee wa mbũsĩ ũndũ maũndũ membwa mailye.
sio ndani ya mto,
Ti nthĩnĩ wa ũsĩ,
ni kando ya mto.
ũtee wa ũsĩ.
Ukipanda mti
Wavanda mũtĩ
kando ya mto,
ũtee wa ũsĩ,
mizizi yake itateremka ifikie maji kwa urahisi.
mĩi yayo ĩkatheea kĩw'ũnĩ mĩtũkĩ.
Na kwa sababu hiyo,
Na kĩtumi nĩsu
huo mti wakati wa ukame
o mũtĩ ũsu ĩvinda ya mũnyao ndũkethĩwa ũtonya kũma,
hautanyauka, kwa sababu mizizi yake imeenda mpaka imefikia maji.
nũndũ mĩi yayo yĩendete mpaka kĩw'ũnĩ.
Na Biblia inasema
Na maandĩko measya atĩĩ,
huo mti
mũtĩ ũsu
unazaa matunda yake kila majira.
ũsyaa ũsyao waw'o kĩla ĩvinda.
Kwa nini?
Nĩkĩ?
Kwa sababu miti mingine inapongoja mvua,
Nũndũ ĩla mĩtĩ ĩngĩ yetelete mbua,
huo mti hauna haja na mvua,
mũtĩ ũsu ndwĩ na vata wa mbua,
kwa sababu uko kando ya mto
nũndũ wĩ ũtee wa ũsĩ,
na mizizi yake imeteremka na kufika mahali kuna maji.
na mĩi yayo yĩtheete ĩkavika vala ve kĩw'ũ.
Kwa hivyo unaweza kuzaa wakati wowote.
Kwoou nũtonya ũsyaa ĩvinda yonthe.
Hebu fikiria juu ya huyo mti.
Wasũanĩa ĩũlũ wa mũtĩ ũsu.
Na wengi wetu, kwa sababu tuna miti tumepanda karibu na maji,
Na nũndũ aingĩ maitũ nĩtũvandĩte mĩtĩ vakuvĩ na ũsĩ na kĩw'ũ,
mti uliopandwa kando ya mto,
mũtĩ ũla ũvandĩtwe ũtee wa ũsĩ
yani ni afadhali sana kuliko miti mingine,
wĩthaa wĩ mũseo mũno kwĩ mĩtĩ ĩla ĩngĩ,
kwa sababu unazaa matunda wakati wake.
nũndũ ũsyaa ũsyao waw'o ĩvinda yaw'o.
Wakati miti mingine haina matunda,
Yĩla mĩtĩ ĩla ĩngĩ ĩte na ũsyao,
huo mti huwa na matunda.
mũtĩ ũsu wĩthĩawa na ũsyao,
Sababu yake ni kwa sababu umeenda umefikia maji.
nũndũ mĩi yayo nĩvikĩte kĩw'ũ.
Biblia inalinganisha
Maandĩko mepuanania
mtu anayekaa katika kando na wale watu tuliowasoma, zile vikao ambazo tulisoma pale,
mũndũ ũla wĩkalaa ũte na syĩkalo ila twasoma mũtheanĩ wa mbee
ndio anayefananishwa na huo mti.
nĩwe ũvuanenw'e na mũtĩ ũũ.
Hebu fikiria huo mti ambao unazaa wakati wake.
Wasũanĩa mũtĩ ũsu ũsyaa ĩvinda yaw'o.
Wakati miti mingine haina matunda,
Yĩla mĩtĩ ĩla ĩngĩ ĩte na ũsyao,
huo mti huwa na matunda.
mũtĩ ũsu wĩthĩawa na ũsyao.
Wakati watu wengine wamekaukiwa,
Yĩla andũ ala angĩ manaĩtwe,
huyo mtu mambo yake ya huwa laini.
maũndũ ma mũtĩ ũsu wĩthaa me maseo.
Wakati watu wanapolalamika,
Yĩla andũ meũnungunĩsya,
huyo mtu mambo yake huwa ni sawa,
maũndũ ma mũndũ ũsu methaa me maseo,
kwa sababu amejitenga na mambo ambayo yanaweza kumharibia.
Nundu ni wivathite na maundu ala matonya mwanangia.
Wengi wetu hapa tumeharibiwa mambo yetu na watu tunaokaa na wao.
Andu aingi maitu batwanangiwe maundu maitu ni tikalo ila tikala.
Kuna vikundi aina nyingi tulizoingia ndani yake,
Ve sikundi mbingi twalikile nthini wasyo.
lakini hao watu huwa wanadharau neno la Mungu.
Indi andu asu ni mavuthasya ndeto ya Ngai.
Watu maongeo wanaongea kinyume cha neno la Mungu.
Ila mekunena manena sya mutete na ndeto ya Ngai.
Watu wengine wanaposema kwamba wameokoka au wanadharau.
Ila angi mekwasya na tangi yasu maibuthisi.
Tunapoongea juu ya neno la Mungu wanadharau pia.
Ila tunena ndeto ya Ngai maibuthisi.
Na sisi wengi wetu tuko ndani yao.
Na ingi maitu twi nthini woo.
Hiyo ndio sababu hatuwezi kuendelea katika wokovu,
Kiu nicio gitumi tutatonya kusonga na mbe nthini utangie.
kwa sababu tutangoja wakati wa mvua peke yake.
Nundu tweteelo ivinda ya mbua yoka.
Lakini yule aliyejitenga na vikao vya aina hiyo
Indi ula wivathite na isikalo sya muthemba ucio
anaweza kusimama hata wakati ulio mgumu.
nutonya kungama ona mavinda momo.
Kuna wakati majaribu yanapokuja kwetu,
Ve mavinda matatu matukia
tukiwa katika hali hiyo,
twĩ nthini wa maunduni asu
tutaweza kushauriwa
nitutonya kutawa.
kwa sababu tumejiingiza katika mashauri ya wasio haki.
Nundu nitwilikite motaoni mate malalungalu.
Lakini yule aliyesimama
Indi ula ungamite
na kujitenga na vikao vya zile za wasio haki,
na kwivatha na sikalo sya ala mate alungalu
huyo amekuwa mtu tofauti.
usu ni mundu wi kivathukanyo.
Itakuwa vigumu sana kujiingiza katika mambo ya kuaibisha wokovu.
Iketha yipinya muno kulikwilisya maunduni ma kuvuthisya utangio.
Wakati mwingine wokovu wetu unadharauliwa
Mavinda angi utangio witu nuvuthaw'a
kwa sababu tunashinda na kila mtu,
nundu twikalanasya na andu onthe,
kwa sababu tunaongea kila kitu,
nundu tuneno kila kindu,
kwa sababu tunafanya kila kitu.
nundu twikaa kila kindu.
Hapa Biblia inatukataza
Va maandiko ni matulea
ili mambo yawe kama huu mstari wa 3 unavyosema.
nekenda maundu methiwe utondu muthenya wa katatu kwasya
Lazima tujue ni wakina nani tutakaokaa na wao,
muvaka tumanye ni au tukwikalanya namo
ni wapi tutakapoenda.
ni kuku tukaenda
Yaani hautasimama mahali unapokuta watu wakidharau ama wakiongea juu ya watu wengine.
ndungama vandu kwithia andu maine maivuthiania kana mainena yulu wa angi.
Sio ajabu nyakati hizi
Ti usenyo mavindani a
utakuta ndugu anamsengenya ndugu mwingine,
withia mwana asa isuka mwana asa ungi
na wale anaokaa na wao
nala wikalanite namo
ni watu ambao hawajaokoka.
ni andu mate atangie.
Haitakuwa ajabu kuona dada
Ti usenyo kuona mwitu esa
akiwa na watu ambao hawajaokoka
ena andu mate atangie
na anajaribu kuongea juu ya dada mwingine.
ne enena yulu wa mwitu esa ungi.
Hizo ndizo vikao ambazo tumekatazwa na neno la Mungu,
Sikalo isu nisyo tuvatwa ni ndeto ya Ngai
kwa sababu tulitengwa kutoka kwa hizo vikao.
nundu tuvathitwe kuma sikaloni isu.
Ninajua kila mmoja wetu anajua.
Ninisi kila umwe waitu ni wisi
Unajua mahali ulipotolewa
ni wisi vala waumiwe
wakati ambao haukuwa umeokoka.
lilo tai mutangie
Kuna mahali ambapo ulikuwa, kuna wale ulikuwa unashinda na wao, kuna yale mambo ambayo ulikuwa unayafanya.
ve vala wai ve ala mwekalanasya ve maundu ala weka
Na baada ya kuokolewa na Yesu,
netina wa kutangiwa ni Yesu
akakutoa kutoka mahali pale.
akumya vanduni bau
Na hii ndio ina maana kwamba
na kini sio kwikwonanya ati
kwa sababu alikuokoa
nundu ni wa utangie
kutoka mahali ambapo kulikuwa na shida,
kuma pandu pai na thina
mahali ambapo Pendeza Mungu.
Vala ũtendeeasya Ngai,
Mahali ambapo kulikuwa na hatari kwa upande wako,
vala vaĩ na mbanga ngalikoni yaku,
kulikuwa na hatari kwa sababu kama ungekufa ukiwa mahali pale,
vaĩ na mbanga nundu ketha ni wakwiie vau
haungemuona Mungu.
ndwona Ngai,
Lakini kwa sababu alikutoa mahali pale,
indi nundu ni wakumisye vanduni vau,
ni lazima uelewe ya kwamba haufai kurudi tena katika mahali ulipotolewa.
ni wailoma na ndwailosyoka vala waumiwe.
Na neno linasema kila atendalo litafanikiwa.
Na ndeto yasya w'onthe wikaa ni waila,
Chochote anachotenda huyo mtu ambaye amejitenga,
kyonthe kila wikaa mundu usu wivathite,
chochote anachotenda
kyonthe kila wikaa ni kyaila, ni kyaila,
anafanikiwa, kinafanikiwa. Watoto wake watafanikiwa,
syana syake ni syaila,
kazi yake itafanikiwa.
wia wake ukaila.
Kuna watu wengine
Ve andu angi
wanajaribu kushauri watoto wao,
matataa kutaa syana syoo
na bali wangali wanafanya mambo yaliyo kinyume cha neno la Mungu.
na meko maundu matekwosana na ndeto ya Ngai.
Ikiwa unataka watoto wako uwe mshauri mwema kwao,
Yetha nukwenda withe wi mutai museo wa syana syao, undu wa mbee
jambo la kwanza lazima usimamie neno la Mungu.
muvaka ungamie ndeto ya Ngai.
Wao wakutazame na kuona na kujua ya kwamba kweli mama itakavyokuwa kwa watoto wako watasimama kwa neno la Mungu.
Ou nĩw'o ũkatonyethya syana syaku kũngama ndetoni ya Ngai.
Lakini ikiwa tuna matusi kule nyumbani,
Indi etha tukethĩwa tũimauma mĩsyĩnĩ,
ikiwa tunakaa na watu wasio haki,
etha twĩkalaa na andũ mate alũngalu,
pia watoto wetu watakaa na watu wasio haki,
syana sitũ ikekala na andũ mate alũngalu,
na watapata ushauri kwa watu wasio haki,
na makakwata ũtao kwa andũ mate alũngalu,
na watafanya yale wasio haki wanayoyafanya.
na makeka maũndũ ala andũ mate alũngalu mekaa.
Tutashinda tukilalamika, na ni sisi wenyewe tulio washauri kwa njia hiyo,
Tukatindia kunungu ni ciende nithi twamataie na nzi Yesu kwa meko maitu.
kwa matendo yetu. Matendo yetu inafanya kazi zaidi.
Meko maitu ni matethasya wia muno.
Mstari wa 4 unasema,
Muthia wa kana uchasya
Biblia inasema,
maandiko measya
sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo.
ala athuku matiilye ũu, indi mailye ta wewa ũũlũkĩtwe nĩ ũkũngi.
Wasio haki.
Ala mate alũngalu
Unajua kuna mambo mawili.
nĩwĩsĩ pe maũndũ elĩ,
Kuna wenye haki
ve ala alũngalu
na kuna wasio wenye haki.
na ve ala mate alũngalu.
Wenye haki unasemekana
Ala alũngalu meiwa atĩĩ
chochote wanachokifanya kinafanikiwa,
kana w'onthe ũla mekaa nĩ waĩlaa,
lakini wasio haki kwao sivyo.
ĩndĩ kwa ala mate alũngalu kwoo kũtĩilye ũu.
Ukikaa maisha ya kutokumpendeza Mungu,
Wekala thayũ ũte wa kwendeesya Ngai,
utakuwa unatarajia mambo yako yafanikiwe, lakini hayatafanikiwa.
ũketha wetelete maũndũ maku maĩle ĩndĩ maikaĩla.
Kwa sababu ahadi ya Mungu ni kwa wale, ahadi ya Mungu ya ufanisi ni kwa wale ambao ni wenye haki.
Nundu watho wa Ngai wa kwathimĩka nĩ kwa ala alũngalu,
Lakini wasio haki hawatafanikiwa.
ĩndĩ ala mate alũngalu maikathimĩka,
Hawatakuwa kama ule mti.
Uliopandwa kando ya mto.
Maikembwa mailye ta mũtĩ ũla ũvandĩtwe ũtee wa mbũsĩ,
Ni kwa sababu ya matendo yao,
nũndũ wa meko moo,
kwa sababu ya vikao wanazokaa,
nũndũ wa syĩkalo ila mekalaa,
sababu ya ushauri, washauri wanaowashauri.
nũndũ wa atai ala mamataa.
Lakini sisi tuliookoka,
Ĩndĩ ithyĩ ala atangĩĩe,
ndio maana Biblia inatushauri
nĩsyo kĩtumi maandĩko meũtũtaa
tusije tukakaa katika vikao vyao,
tũikekale syĩkalonĩ syoo,
bali tukae tukishauriwa na neno la Mungu.
ĩndĩ twĩkale tũitawa nĩ ndeto ya Ngai.
Mstari wa 5 na wa mwisho.
Wakatano wa mũthya
Wa 6 ndio wa mwisho.
wendete mpaka wa thanthatũ.
Nataka wa 5, nataka wa 5.
Wakatano
Hebu sikia hapa.
ĩthukĩĩsye vaa.
Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki.
Kwondũ wa ũu athũku matikaũngama ũsilĩlonĩ, kana athe ũmbanonĩ wa ala alũngalu.
Unajua Biblia inasema mahali pengine
Nĩwĩsĩ maandĩko manenete vandũ vangĩ atĩĩ,
Mungu anajua mahali pa wenye haki,
kana Ngai nĩwĩsĩ nzĩa ya ala alũngalu,
lakini njia ya wasio haki itapotea.
ĩndĩ nzĩa ya ala athe ĩkaa.
Kwa hivyo unajua ni vizuri tuelewe wasio haki hawana nafasi katika ufalme wa Mungu.
Wou nũseo tũmanye kana athe matina kĩanda ũsumbĩnĩ wa Ngai.
Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni,
Ala athũku maikaũngama ũsilĩlonĩ,
kwa sababu mambo yao yanajulikana wazi
nũndũ maũndũ moo me ũtheinĩ,
na kesi yao imeamuliwa.
na ũtio woo nĩwatiwe.
Njia yao inajulikana mahali iko.
Nzĩa yoo nĩyĩsĩkĩwe vala ĩĩ.
Ndio maana Biblia inasema hawatasimama hukumuni,
Nĩsyo kĩtumi mekwiwa maikaũngama ũsilĩlo,
wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki.
kana athũku kĩkalonĩ cha ala alũngalu.
Kuna wakati ambao unakuja
Ve ĩvinda yũkĩte
wenye haki watajitenga
ala alũngalu makavathwa
na wasio haki watajitenga,
na ala athũku makĩtenga,
kwa sababu kuna nafasi leo
nũndũ pena ũthei ũmũnthĩ
tuwe pamoja kama watu wa Mungu.
atumbane o vamwe ta andũ ma Ngai.
Kisha baada ya maisha haya
Na ĩndĩ ĩtina wa thayũ ũũ
kuna wakati tutatengana,
ve ĩvinda tũkataanĩsya,
kila mmoja aende mahali pake.
kĩla ũmwe athi na nzĩa yake.
Na unaweza ukaenda mahali usipopataka
Nũtonya kwĩsothi vala ũtekwenda
kwa kutosikiza wakati kama huu.
nũndũ wa kũlea kwĩthukĩĩsya ĩvinda ta yĩĩ.
Unajua kila mtu anatamani kuona mji wa mbinguni tukimaliza maisha haya,
Nĩwĩsĩ kĩla mũndũ nĩwendaa maisha maituni twamina mwendo,
lakini mbinguni mtu hataenda kwa sababu anatamani kwenda.
ĩndĩ ĩtunĩ kũika kwĩtha mũndũ nũnĩ kwenda kũthi.
Yule atakayeingia mbinguni ataenda kwa sababu alijiamulia kwenda.
Ũla ũkalika ĩtunĩ akalika nĩ kwĩtha nĩwetwie kũlika,
Na kujiamulia ni kuamua kwamba sitafanya hiki
na kũtw'a nĩ kwasya ndĩka kĩ
kwa sababu Mungu hataki.
nũndũ kĩtendeeasya Ngai.
Anasema nitafanya hiki
Akasya nĩka kĩ
hata kama ni kigumu,
onethĩwa kĩna vinya,
kwa sababu ndicho Mungu anachotaka nifanye.
nũndũ nĩsyo Ngai ũnĩkwenda nĩkĩke.
Huyo ni mtu aliyejiamulia.
Ũsu nĩ mũndũ wĩtw'ĩyĩte
Mambo yanakuja ya kila aina.
maũndũ machuka ma kĩla mũthemba.
Anasema mambo yaje,
Ayasya maũndũ nĩ moke, maũndũ maikoke,
mambo yasije, lakini
Indi ningungama.
na nitatimiza kile Mungu anachotaka nitimize.
Ina ningwianisya kila Ngai unikwenda nianisya.
Lakini kwa yule anayetamani kila kitu,
Indi kwola wendo kila ki
huyo ndiye atakayepoteza,
usu ni wokasya.
kwa sababu huwezi kutamani kila kitu.
Nundu ndutonya kwenda kila ki
Ni lazima ukubali kuchukua moja.
muvaka unyuva kimwe.
Ndiyo Yesu akasema
Nisyo gitumi Yesu waisye kana nzia nili
njia ni mbili. Naweza kusema mambo ni mawili.
nditutonya maundu neli.
Ufuate njia iliyo ya haki
Watie nzia ya ulungalu
ama ufuate njia isiyo ya wenye haki, isiyo ya wenye haki.
kana watie nzia ya ala mate alungalu.
Ukifuata hiyo njia,
Watie nzia Yesu
basi hautakuwa na sababu ya kusema
nduketha na kitumi sya kwasya ati
nimeokoka.
kana ni mutangi.
Lakini kwetu sisi tuliookoka,
Indi kwitu alatangi nzia yaitu no imwe no kuatia Yesu.
njia yetu ni moja, ni kumfuata Yesu. Naye Yesu akijua wakati alipokuwa hapa ulimwenguni,
Na Yesu aimana ila wai iulu wandi
akajua kuna vikwazo, akajua kuna mambo mengi ambao yanaweza kuwa kizuizi,
amana kana kwina isi amana kwi maundu maingi ala matona utusiye
akajitolea yeye mwenyewe
ethiumya we mwene
ili awe mfano kwetu,
ethiwe engelekanyo kwitu
aweze kupitia katika ile njia iliyo ngumu.
atiya nzia ila yina pina
Aliipitia na akashinda,
esile na asinda
na akasema, kwa sababu mimi nilishinda,
asya nundu ninasindie
nanyi mtashinda pia.
onenu mukasinda.
Vile Yesu alivyoshinda,
Otondu Yesu wasindie
hivyo ndivyo tunaweza kushinda.
ou niw'o tutona usinda.
Wakati Yesu alipokuwa hapa ulimwenguni,
Ila Yesu wai iulu wa nthi
kuna mambo mengine angeyaingilia.
ve maundu angi ayatona ulikili.
Kuna wakati mwingine waliangalia wakaona anafaa awe mfalme,
Ve ivinda lyavikie mona ile ithe musumbi
na wakataka kumfanya mfalme kwa nguvu.
na mendo mutwikithya musumbi chavina.
Lakini kwa sababu Yesu alijua yeye si wa ulimwengu huu,
Na nundu Yesu ni wesiti wa nthi ino alea
alikataa, hakukubali.
nda itikila.
Sisi tunajaribu kuingia mambo kwa sababu tunaona kwamba yanapendeza,
Nitulika maunduni nundu tuona mayendesya
tukijua ya kwamba hayakubaliki mbele za Mungu.
otwisi matitikilikite mbe wa Ngai.
Wapendwa, ni lazima tujue kikao na kinachotakiwa nikae nikiwa nimeokoka,
Endwa nitwailoma na sikalo ila twaile ikala tiatangie
na kikao ambao sitakiwi kukaa.
na sikalo ila tutaile ni kwikala.
Ukiwa katika kikao cha aina hiyo,
Windini wa kikaloni cha muthemba usu
hautaweza kumwabudu Mungu vilivyo,
ndukethwa utonya uthaitha Ngai undu vaile
hautaweza kushuhudia vilivyo.
ndukakusia undu vaile.
Lakini ukijitenga na hizo vikao,
Indi wevathana na sikalo isu
utaweza kusoma neno la Mungu uelewe,
ukasoma ndeto ya Ngai umimanye ukakusia Yesu
utaweza kushuhudia Yesu, utaweza kuwa na uwezo wa kuomba,
au ketha utona nuketha nokilyo
kuwa mshindi kwa sababu ya kujitenga.
nundu wa kwivatha.
Nataka nimalize nikisema mstari wa 6.
Nienda umina na muthea wa thanthatu kiasya
Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki,
nundu Yehova ni wisi nzia ya ala alungalu
bali njia ya wasio haki itapotea.
indi nzia ya ala athe ikaa.
Wapendwa, njia ya wenye haki Mungu mwenyewe anaijua,
Endo nzia ya alungalu Ngai mwene numisi
lakini njia ya wasio haki Mungu haijui.
indi nzia ya ala athe Ngai ndamisi
Itapotea.
ikaa.
Utajaribu
Mukatata
ukitamani kuingia katika mahali unapojua kwamba ni pazuri,
utendo lika vandu wisi ni vaseo
lakini utakuta kwamba njia hiyo imepotea
indi nzia isu ukithia ni yaiye
kwa sababu wewe Si mwenye haki.
Nundu we ndwi mulungalu.
Tunachotakiwa kufanya ni kutafuta haki.
Kila tukwendeka tumanthe ni ulungalu.
Hatuwezi kutenda haki bila kufuata neno la Mungu.
Tuitoma kwika ulungalu tutekwatia ndeto ya Ngai.
Chochote tunachotakiwa kufanya kiko katika neno la Mungu.
Kyonthe kila twenda twike ki ndetoni ya Ngai.
Chochote tunachotakiwa tukikatae kiko katika neno la Mungu.
Kyonthe kila twaile ni kulea ki ndetoni ya Ngai.
Kwa hivyo ni juu ya kila mmoja wetu ajue, atafute ni wapi anapo endea.
Kwou ni yulu wa kila umwe waitu amanye ni nzia yiva watiyite.
Ikiwa unakataa
Yetho ukalea
kutimiza neno la Mungu,
kwianisya ndeto ya Ngai,
ujua neno ya njia ya wasio haki itapotea.
maumanye nzia ya ala atheika.
Mtu akipoteza njia,
Ndela mundu wacha nzia,
mambo yanakuwa magumu.
maundu methaa mena vinya.
Lazima uulize njia.
Muvaka ukulye nzia.
Wakati tulipokuwa tukienda kule People's Park,
Yĩla tũnaendete kuya Masaku
nilijua mahali hiko,
nĩnĩnese vala ĩĩ,
lakini sikujua mahali pa kuingilia.
ĩndĩ ndinesi ũlikĩlo wayo.
Lakini nikaenda nikasikia hapana,
Ĩndĩ nathi na nethukĩĩsya neethiwa aiye ndisonga na mbee
sitaendelea mbele mpaka niulizie.
kũvika nĩkũlye.
Nikauliza kijana mwingine,
Nakulya mwanake ũngĩ
akamniambia ndio hiyo,
na amboneleelya
kwa sababu nilikuwa nimefika mahali ambao sielewi.
nũndũ nĩnaĩ nĩnavika vandũ ndekumanya.
Muda ambao tumepewa ni sasa,
Ĩvinda yĩla tũnengetwe nĩ oyu
ili tuweze kutengeneza mambo yetu.
nĩ kenda tũseũvye maũndũ maitũ.
Wakati Yesu atakaporudi hakutakuwa kutengeneza.
Yĩla Yesu wĩsyoka vaiketha kũseũvya.
Nia ya Yesu kurudi itakuwa ni kuchukua kanisa lake na kulipeleka mahali alipotengeneza kwa ajili yao.
Mũvango wa Yesu yĩla wĩsyoka nĩ kwosa kanisa na kũtwaa vala waseũvisye kwondũ waw'o.
Ndio maana akasema
Nĩsyo kĩtumi waisye
tuwe tayari,
twĩthĩwe twĩyũmbanĩtye
kwa sababu hatujui wakati atakaporudi.
nũndũ tũyĩsĩ saa ũla wĩsyoka.
Tafuta ni wakina nani utakaoshinda na wao.
Manya nĩ aũ ũkwĩkalany'a namo.
Tafuta ni nini unachotakiwa kufanya.
Manya nĩ kyaũ waĩle nĩ kwĩka.
Siku hizi nimeona watu wakijifananisha sana.
Mavindani aa nĩona andũ matĩvw'anania mũno.
Ukiona mavazi yanayokuja unakimbizana nayo.
Wona ngũa syũkie ũisembany'a nasyo.
Ukiona mtindo wa nywele unaokuja unakimbizana nao.
Mwikalile wa nzw'ĩĩ mũna wooka ũtisembany'a naw'o.
Hatuelewi sisi ni tofauti na hao watu.
Tũteũmanya twĩ kĩvathũkany'o na andũ asu.
Tumekatazwa kufanya kila kitu.
Nĩtũvatĩtwe kwĩka kĩla kĩndũ.
Tunatakiwa tufanye kile Mungu anachotaka tufanye,
Twĩendeka twĩke kĩla Ngai ũnĩkwenda twĩke.
sio kufuata kila kitu ambacho kimekuja.
Ti kũatĩĩa kĩla kyonthe kyooka.
Kama wewe ni msichana na umeokoka,
Etha wĩ mwĩĩtu na wĩ mũtangĩĩe,
tafuta mavazi ambao yana heshima uyavalie.
mantha ngũa syĩ ndaĩa wĩkĩe.
Unajua laana inatokana na kila neno linalonenwa mbaya juu yako.
Kĩumo syũkaa nũndũ wa ndeto yonthe nthũku ĩneenawa ĩũlũ waku.
Unajua wakati mwingine ni kama hatuelewi,
Mavinda angĩ twĩthaa tũilyĩ ko tũteũmanya.
yaani kwa sababu haujakaa na babu yako akulaani,
Nĩ nũndũ ndwaaĩkala na ũmae waku akũumanĩe,
ama hujasikia kwamba babu yako alilaani baba yako,
kana ndwaaĩw'a ũmae waku nĩwaumaniie ĩthe waku.
unasema mambo yako sawa sawa.
Ũyasya maũndũ nĩ maseo.
Wacha niseme hivi, unajua ukitaka baraka
Eka nĩneene ta ũũ, nĩwĩsĩ wenda iathimo,
utafanya mambo yani mambo yanayolingana na baraka.
wĩkaa maũndũ ala mekwosana na ũathimo.
Kama wewe unataka kubarikiwa,
Etha wĩenda kũathimwa,
anza kutenda mambo yaliyo mema.
Ambililya kwika maundu maseo.
Amba kuongea maneno mema.
Nena ndeto nzeo.
Amba kufanya mambo yaliyo yanayokubalika.
Ika maundu metikilikite.
Na wakati watu wanaosema kwamba huyu kijana ni kijana mzuri,
Yila andu meukunenea makasya mwana koni museo.
hayo maneno yatakuwa baraka kwako.
Ndeto isu ni sya uathimo kwaku.
Watu wanapoanza kusema huyo mama si mzuri,
Ila andu mekwasya mwaitu ti museo.
huyo mzee si mzuri,
Mutumio ti museo.
hayo ni mambo ya laana ambayo yanakufuata.
Isu ni ndeto sya kiumo sikwatiye.
Kwa hivyo anayefuata hili neno
Ula uatia ndeto ino
anajaribu ni nini nitakachofanya.
numanaa ni chau na ile ni kwika.
Kishafanya kile ambacho ni cha haki,
Neka kila kilungalu
Mungu atakikubali.
Ngai akakitikila.
Ndio maana mahali pengine Biblia inasema
Nisio kitumi vandu vangi ndeto yikwasya
njia za mtu ni katika Zaburi, njia za mtu zikipendeza machoni pa Bwana,
kana nzia sya mundu sietikilika methoni ma Ngai
anabadilisha hata maadui yake wanakuwa marafiki.
nuvindwa ona maitha make makethiwa anyanyae.
Unajua, unapoanza kufanya mambo mazuri,
Yila wambililia kwika maundu maseo
baraka zitaanza.
mbuyathimo ni syambililasya.
Watu wanapoongea uzuri juu yako,
Ila andu meukunene osio,
watu wanapoongea mambo mazuri juu yako,
ila andu meunena ndeto sio yulu waku wimbwa maikuathima.
wanaendelea na kukubariki. Tafuta kufanya mambo yaliyo mazuri.
Mantha kwika maundu maseo.
Unapofanya mambo maovu,
Yila kwika maundu mathuku
watu waanze kunena mabaya juu yako,
andu mambie kunene uthuku
watu watakuwa wanakulaani.
wimbwa andu maikuumania
Na hizo laana sitaweza kukamilishwa na Mungu.
na uimo isu itianiwa ni Ngai
Kwa sababu Mungu ndio anayekamilisha laana.
nundu Ngai niwe wianiasya umo.
Ikiwa jambo linalonenwa ni la haki,
Etho ndu ulonenwa ni waw'o
basi hilo jambo litaweza kukupata.
undu usu nutonya ukukwata
Mabaya yataweza kukufuata.
uthuku nutonya ukwatia.
Kwa hivyo tutafute ni nini anachotaka Mungu tufanye.
Kwou tumanyei ni chau Ngai unikwenda twike.
Valia kama mtu wa heshima,
Ikia ta mundu wa ndaia, nena ta mundu wa ndaia,
ongea kama mtu wa heshima, fanya mambo kama mtu wa heshima,
ika maundu ta mundu wa ndaia.
penda watu kama vile neno linavyosema.
Enda andu otondu ndeto ni kwasya.
Huwezi kusema unampenda Mungu na unachukia watu,
Ndutonya kwasya niwendete Ngai na numenete andu
kwa sababu wale wanaochukia watu
nundu ala mamenaa andu
pia wanamchukia Mungu aliyewaumba.
ona ni mamenete Ngai ula wamombie.
Huwezi kusema kwamba unampenda mzazi
Ndutonya kwasya niwendete musyai
na unachukia watoto wake.
na numenete syana syake.
Unapochukia watoto wake,
Yila wamena syana syake
unachukia pia mzazi aliyewazaa.
umenona musyai ula usyaite.
Kwa hivyo lazima tufanye kile ambacho ni kigumu kwetu,
Kwou muvaka twike kila kina vinya kwitu
lakini kitakubalika mbele za Mungu.
indi kikwitikilika mbee wa Ngai.
Hicho ndicho kitakacholeta matunda katika maisha yetu.
Kiu nicho kiketha na usyao thayuni witu.
Tumekuwa tukijifananisha na watu wasiokoka
Withitwe tukivwanania na andu mate atangie wa kwika kila mekwika,
kwa kufanya kile wanachofanya, kwa kupitia kule wanakopitia
wa kwisila mawisiloni mo, wa kunena undu manena,
na kuongea vile wanavyoongea. Lakini kulingana na neno la Mungu,
indi kwianana na ndeto ya Ngai.
neno la Mungu linatukataza.
Ndeto ya Ngai ni yiutuvata
La jaribu kutendea watu mema,
atwike andu usio,
jaribu kuongea uzuri juu ya watu,
neno sio yulu wa andu.
jaribu kupenda kila mtu.
E atata kwenda kila mundu
Wengine hata tunawachukia bure.
e akome na andu mana.
Mama mwingine aliniambia, tulikuwa tunaweka sola mahali,
Mwaitungi ambiie tuikia mwaki kwake
nikamwambia kwa sababu tunaweka hii sola
namwia nundu nitukuilila kio ki
na ile frame yake iko kaskeo,
ana frame ila yaile ikiwa yikasekeo
tuma mtu wa mota
tuma mundu wa
alete ili tuweke sola,
atuete twikie sola
then Betri iendelee na kupata moto wakati tunafanya hii kazi nyingine.
Ombe twite mwaki twaithukuma wi ulonge
Akauliza, na nitamtoa wapi?
na akulya ni mumya ba
Ukiwa kwake unaangalia barabara pale chini.
awi kwake withaa wene balabala vau ithio
Nikamwambia na mmoja sio ndio huyo.
na namwia na umwe tuya
Akaangalia akamjua.
na amusisya na amumanya.
Akaniambia huyo, nilikuwa na Joshua huyo. Akaniambia huyo kijana simpendi.
Ambia mwana kosu ndimwendete
Na unajua huyo kijana alikuwa ni ndugu.
na niwisi mwana kosu ai mwana asa
Na nikataka nijue, uliza kwani alikufanyia nini?
na mukulya akwikia ata
Akaniambia hakunifanyia kitu.
ambia ndambikona
Lakini mimi nimekuwa nikimwangalia naona anajivuna sana.
indi namusisya nona emiyono muno
Ati hiyo ndio sababu.
chinocho gitumi ndamwikona
Hakumtendea kitu. Alimwangalia na macho yake akaona anajivuna.
amusaisyo na metho make ona akiyona
Na nikumbe nikajua kuna watu wanachukia watu wengine bure.
na namanya pe andu mamena angi mana
Kwa vile walivyoumbwa, vile wanavyotembea, kwa sababu ya vile wanavyoona, wanavyofanya mambo,
o mumbeleni wake undu makina undu meka maundu uimumena
unamchukia na unasema unampenda Mungu.
no yasya ni wendete Ngai
Nataka kusema hiyo ni uongo.
nienda kwia usu ni ubungu
Kwa sababu huwezi kuchukia watu wa Mungu na umpende Mungu.
nundu ndutonya na andu ma Ngai no chacha ni wendete Ngai.
Mimi nataka kusema hivi, wapendwa, tusikimbizane na mambo mengine.
Nienda kwasya ta endwa tuikasembanja na maundu angi
Unajua siku hizi tunataka tufundishwe mambo mengine.
niwisi mavindani atwenda umanyĩw'a maundu angi
Yaani tunataka tufundishwe mambo yale magumu sana, ile point, wakati mwingine point ya kwanza, ya pili mpaka 12 ndio tuwe tumesoma neno la Mungu.
atwenda umanyĩw'a maundu mena vinya poindi ya mbee kuma kuvika ya 12 no kenda twithe nitwasoma ndeto ya Ngai.
Nataka niseme kabla hujaenda point ya 12,
Nienda kwasya nathi poindi ya 12
haya mambo yaliyo rahisi
maundu ame laisi
ambayo Mungu alitoa kwetu,
ala Ngai wanenie kwitu
kwanza tuyatimize,
tumeanisiei
ndio tuende hatua ya pili.
nikenda tuthia twelenge
Kwa sababu pasipo kufanya mambo haya,
nundu vate kwika maundu asu
hata ukiwa na elimu nyingi
ona wetha na kisomo kingi cha ndeto ya Ngai
ya neno la Mungu na ukose kutimiza mambo yaliyo rahisi,
no tilea kwianisya maundu ala me laisi
utakuwa unafanya kazi bure.
uketha uitethya wia wa mana
Wengi wetu tunachukiana kule nyumbani.
aingi maitu tumena na mana misyini
Wengine wetu hatuongei na watu kule nyumbani kwa sababu tunawachukia.
angi maitu tuinena na ciana andu misyini nundu nitumamenete
Na Biblia inasema penda jirani yako kama vile unavyojipenda wewe mwenyewe.
na ndeto yasya enda mutui waku otondu wiyendete mwene
Yaani kama upendi rafiki yako kama vile unavyojipenda,
etha ndwendete munyanya otondu wiyendete
utakuwa umevunja sheria ya Mungu.
witha utulite mwia wa Ngai.
Marafiki tunakaa na wao kila wakati,
Anana twikalanasya namo kila ivinda
lakini tunawachukia kila wakati.
indi tumameno kila ivinda
Lakini kumpenda Mungu tunaongea tunampenda.
indi kwenda Ngai tunena nitumwendete
Wacha tuseme hivi, utakuwa unadanganya.
eka twasye witho wikengana
Yule aliyekukosea msamehe.
ula wauvitiisye mweke
Hivyo ndivyo neno linavyosema kwetu.
ou niw'o ndeto ini ututavya
Tusameane makosa yetu.
atwekanie mavityo maitu
Na ukiomba msamaha na mtu,
na mundu akwia mweke
samehe kutoka katika moyo wako.
mweke kuma ngoni yake
Wengine tunasameana kwa maneno tu,
angi twekeanio kwa kune
lakini hiyo kitu imeukaa katika mioyo yetu.
indi chukio ngoni yitu
Hicho ndicho Mungu anachokataa.
kiu nicho Ngai ulete
Ushauri wa wasio haki
utawa ala matelungalu mbikaloni syala athe
ni njiani, yaani ni mahali ambapo tumekuwa Kutoka
Vandu vala twaumiwe nthi indi kwa meko tuyo vau.
ndo tungali tuko. Nataka tumalize tukisema hivi, wapendwa, tuangalie ni wapi
Ndienda umina na kwaseo endwa tumameinĩpa
ambapo tutakuja kupoteza lengo letu.
vala utonya kwaisya muvango waku.
Najua lengo la kila mmoja ni kumwona Mungu,
Mwendi wa kilomwe ni kuona Ngai,
lakini kumwona Mungu kunaandamana na mambo mengine,
indi kuona Ngai kwendanite na maundu angi,
na hayo mambo mengine lazima tuyatimize
na maundu asio angi muvaka tumeanisye
ili tuweze kumwona Mungu wakati ukifika.
no kenda tuone Ngai ivinda yavika.
Kumbuka, tarumbeta inaweza kulia wakati wowote,
Lilikana sono utonya uviwe ivinda yonthe
na ikiwa haujatimiza yale Mungu anayotaka tusitimize,
netha ndwianisye undu Ngai unikwenda wianisye iketha yipina vyu kuona Ngai.
itakuwa ni ngumu sana kumwona Mungu. Basi tusimame kwa pamoja
Ani tiungame ithyonthe
ili tuweze kumwambia Bwana ni asante,
tutonye kwia Mwĩai nĩ mũvea
kwa sababu tumepata hii nafasi
nundu niwatunenge mwana uu
ya kusikia neno hili
wakwiwa ndeto ino
ambalo lina maana katika maisha yetu,
ila yina vata thayuni witu,
ambalo ni la msaada katika mioyo yetu.
ila yina ũtethyo maishani maitu.
Mtumishi wa Mungu akasema,
Muthukumi wa Ngai aisye ati
nimeliweka neno lako katika moyo wangu
niniite ndeto yaku ngooni yakwa
ili nisiweze kukutenda dhambi.
nikenda ndikatonya ukuvitanisa.
Hilo ni neno la maana katika maisha ya Mkristo,
Ndeto isu ni yapata thayuni wa mutangiwa
kwa sababu pasipo na neno la Mungu katika maisha yako
nundu vate ndeto thayuni waku
itakuwa ni ngumu kutimiza mapenzi ya Mungu.
iketha yipina kwianisya kwenda kwa Ngai,
Itakuwa ni kila wakati kumkosea Mungu,
iketha kila ivinda kuvitisya Ngai nundu ndwina ndeto yake ngothoni waku.
kwa sababu huna neno lake ndani yako. Aliye na neno la Mungu ndani yake
Ula wina ndeto ya Ngai nthini wake
hatapotezwa na mafundisho mengine, kwa sababu neno la Mungu liko ndani yake.
ndakaw'a ni momanyisyo angi nundu ndeto ya Ngai yi nthini wake, yena umanyisyo wa Ngai nthini wake.
Ana mafundisho ya Mungu ndani ya maisha yake. Basi inua mikono yako, mwambie Bwana, nipe kutimiza neno lako, nipe kulipata neno lako, nipe amani ya kuamini neno lako.
Ukilya moko maku nokia Mwĩai nenge kukwata ndeto yako, nenge kukwata ndeto yako, nenge muikio wa kukwata ndeto yako.
Oh Jehova, ni asante.
Yesu nitugutungia muvea.
Tunakushukuru Baba wetu, tunasema.